Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na watu hapa bwana wameenda kutiririka kweli kweli kwenye akaunti ya Instagram ya Wasafi TV baada ya kuweza kuandika ujumbe kwamba muda si mrefu bwana RAYVANNY Vanny Boy anaenda kuanzisha record label yake na studio yake ndio itakuwa ni studio kubwa hapa nchini Tanzania.
Okay.
Hayo ni maneno ya Diamond alipokuwa akifanyiwa interview.
Ya Diamond mwenyewe.
Sasa comment za watu hapa za waja zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapa anasema kwamba hiyo lebo ya RAYVANNY labda msajili ndugu, labda sajili ndugu zake tu.
Da.
Hakuna mtu yeyote ambaye ataenda kuimba pale.
Kwa nini sasa yeye anasema hivi? Kwa manake
Unaweza kukuta huyu ndo mtoto wake, rafiki yake, ndugu yake ndo anaenda
anaenda pale. Kwa manake anamchukia RAYVANNY ni mtu mdogo sana. RAYVANNY mbona mnyamwezi kabisa na mziki anaofahamu na anaujua kabisa. Kwa sababu kakaa kwenye game, alafu kakaa kwa watu ambao wanaojua mziki WCB, amekaa pale ameshaona, anajua protocol zote kama nikipita hii nitapromote msanii na yake ongeza ujuzi wake. Itakuwa kama vitu HARMONIZE. Yaani HARMONIZE ana ujuzi ambao katoka nao WCB, afu tena jumlisha na ujuzi ambao yeye mwenyewe anao, anapewa na manager wake, Asiva alionao wale wapya. Anajikuta anapata nguvu kubwa sana ya kupromote wasanii wake na kutengeneza record label inakuwa kubwa sana. Umeona?
Sababu mbinu anazo.
Mbinu anazo. Kwa maana
Kama huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna jitu lilikurupuka nao linahangaika kweli kweli.
nani sasa jamani? Nani aliyekurupuka? Watu wana mambo jamani.
Eti kuna jitu lilikurupuka nao linahangaika kweli kweli. Kuna huyu mwingine anasema kwamba yani sio Tanzania, Afrika haijawahi kutokea mzee, ni wakina Drake tu huko WCB, makofi jamani.
Da. Kwamba msanii kuwa chini, yuko chini ya lebo fulani haijawahi kutokea.
Kwamba Afrika haijawahi kutokea, ni wakina Drake na WCB, akasema makofi jamani. Yaani
Kwa maana yake kitendo anachoenda kukifanya RAYVANNY
manake ni wakina Drake ambao wako kwenye Marekani kule, yuko kwenye Cash Money, lakini bado ana record label yake.
Marekani kule, yuko kwenye Cashman.
Vile vile RAYVANNY atakuwa WCB lakini tu na record label yake.
Atakuwa na lebo yake mwenyewe.
Hata unajua hata HARMONIZE alisema kwamba Ibra naye pia akitaka kufungua record label anafungua tu.
Okay. Anafungua tu kama kawaida na anaendelea na, ila anakuwa yuko chini ya mshikaji ya Konde. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba yani hata kama sijui kuimba nitakuja tu, maana Wasafi ni record label yetu sote.
Okay.
Kuna kwamba naomba kumpa idea ya biashara Bigi kama msaada pia kwa vijana. Kuna vijana wengi sana wenye uwezo na dreams kubwa, lakini wanakwamishwa na mitaji kama alivyosema hapo. Angeweka challenge ya business idea kwa vijana kwa muda fulani hivi, then vijana kadhaa wakaonesha kushinda kwa tija ya aina ya biashara na kuonesha maturity ya hiyo biashara kwa vigezo vilivyowekwa, basi wapatiwe mikopo kwa muda kadhaa. Huyu Naifi anazungumzia mada nyingine ambayo DIAMOND alikuwa anaizungumzia pale kwamba vijana wengi design kama wanashindwa kujishughulisha, au sio, kuwa wabunifu.
Okay. Kuwa wabunifu.
Kwa sasa kwamba huyu jamaa ana akili sana.
Kweli. Nani ya live like?
Yaani DIAMOND. Ana akili sana kwa sababu unajua kitendo cha kuruhusu kwamba bwana wewe fungua tu record label na wala usiwaze.
Na wala usiwaze kitu chochote na sisi tutakusupport.
Maana ni kwanza ni roho nzuri na akili.
Kweli. Na kiungwana kabisa yani. Kwa hiyo DIAMOND akatumia busara kwamba wewe fanye usiogope, na mimi kahusisha na wakubwa kina Mkubwa Fella, Sallam SK pia wamehusika kwenye. Kwa maana yake hata kumwambia kwamba wewe fungua tu na ile ukiwa chini hamna tatizo. Kama mkataba ulikuwa unaruhusu hivyo mtu kufanya hicho kitu nje, huenda hata HARMONIZE angefanya tu ingekuwa fresh tu mbona singekuwa na noma yoyote. Ila sasa hivi acha iende.
Huyu mwingine anasema kwamba hilo bifu linaanza taratibu, tusubiri. Kwamba bifu ya RAYVANNY pamoja na nani na kina DIAMOND linaanza mdogo mdogo.
Na kina DIAMOND mdogo mdogo. Ai.
Huyu hapa anasema kwamba bifu kuna mikataba hapo mzee, ufanye bifu uende mahakamani aisee. Au nafikiri zinawekwa tu hizo bila contract. Kwa sasa kwamba RAYVANNY anajielewa, wewe sio limbukeni kama yule fulani.
Ya, kuna mambo.
Sasa kwamba kama Drake yani bado ana thamani, bado anathamini aliyemtoa na bado yupo chini ya lebo yake, lakini angalia mafanikio yake makubwa alionayo.
Drake unajua Drake anaonekana anampunga sana kuliko hata Hata ile bosi wake ambaye amemtoa, yani Drake inaonekana bado anamthamini, anaona kama vile yani hapa ndo alinishika mkono mimi nikafika mpaka nikajulikana, kwa hiyo siwezi nikamtupa.
Lakini bado anamthamini bosi wake.
Bonge la
Sasa kwamba hivi mnapatikana wapi? Au DIAMOND unapatikana wapi? Sijui ana shida gani?
Natafanyaje? Nataka akasalimie, akawape hai.
Pia paswa kwamba wanapatikana Keko. Kuna weza kwamba madali, weza kwamba mshamba wewe. Kuna weza kwamba lebo bila bifu itaenda kweli?
Kwa maana yake itakuwa kidogo ugomvi utokee ili mambo yaweze kwenda.
Sasa kwamba itaenda kwa sababu kinachoangaliwa sio kelele za Insta ila ni mauzo ya mziki kwenye platform tofauti tofauti. So RAYVANNY Vanny Boy hata alipo ana mauzo makubwa sana ya mziki tofauti na DIAMOND. Yeye ndo anayeongoza, lakini kwa kutumia kipaji na fan base yake ya WCB, na bado lebo yake itabebwa na fan base wa WCB. Sasa kwamba hivyo hatutatumia gharama kubwa, hatutatumia gharama nyingi sana kufanya promo na kiki kwa Simba tayari ni kwamba tayari njia inayojitengeneza.
Kwa maana yake huyu hapa anasema kwamba RAYVANNY ana mauzo makubwa sana kuliko DIAMOND.
Ndivyo anavyosikikaga kwamba RAYVANNY kwenye digital platform. Zuchu alikuwa anasema kwamba mwezi uliopita amepokea kama milioni 100.
Nani RAYVANNY?
Kwenye digital platform.
Kwa maana yake jamaa anakubalika.
Kwa anaweza akawa na mauzo makubwa sana. Lakini sidhani kama anaweza akampita Mondi, lakini ni moja kati ya mtu ambaye anakubalika sana. Yaani ana mauzo makubwa kwenye digital.
So unajua hata
So unaona hata alipewaga pia na gari.
alafu so check hata ile kwenye ilikuwa ni iTunes Apple ile nani Amaboko ile ilipotoka. Ili ndio ilikuwa namba moja Afrika. Ilikuwa ni Afrika si East Africa. East Africa DIAMOND alikuwa na posti namba moja East Africa sio.
East Africa.
Kwa maana yake inaonekana na DIAMOND alisema kwenye Apple iTunes ndio unapiga kipunga cha hatari.
Na alisema jana kwamba kwenye ma iTunes huko piga kipunga cha hatari.
Itakuwa
Wanasema ukifikisha streams kama milioni 1, unapiga kama bilioni 2 na milioni 300 hivi.
una da hatari sana.
Yaani 1M kwenye YouTube laki nane, laki tisa.
Kwa maana no, 900,000. Alafu
1M, yani ukifikisha views 1M kwenye YouTube ni sawa sawa na laki nane, laki tisa hapo, hata milioni sometime aga haifiki.
alisema milioni au 900,000.
Kwa sasa lakini kwenye ma Apple Music, ma iTunes huko, ukipata streams labda say labda 1 million, 1 million sasa na bilioni 2 na milioni 300 hivi.
iTunes.
Kwa hiyo unaweza kuona kipunga fulani hivi kirefu sana.
Kule kwa maana yake kule ni kipunga cha hatari, hela nyingi sana.
Kwa hiyo RAYVANNY pia hata mwaka juzi ule aliweza kupewa gari na DIAMOND kwa kuongoza kuwa na mauzo makubwa kwenye digital platform.
Na
Kwa hiyo anaongoza jamaa, anapiga.
inaonekana anawazidi pale watu wanakaa. Watata Simba nini Simba tulia kwanza. Kwa kumbe mziki bado unaweza kwenye leko lebo na wasanii wengi, lakini akatokea kijana mmoja tu ana nyota yake akaanza kupiga mabegi.
Unasema kwamba hiyo ni record label ndani ya Wasafi, so still itakuwa inamilikiwa na Wasafi, ni sub company kama Mo na biashara zake, ili awe na umiliki kamili wa hiyo lebo. Kama HARMONIZE lazima kinuke. Lazima ndo awe na umiliki.
Lazima kinuke. Ndio kwamba yani ana uhalali kwamba hii ni ya kwangu peke yangu. Huku kinakuwa kimeshanuka wakati huo sasa.
Lazima kinuke.
Kwa maana yake kwa sasa hivi akisema waende kistaarabu watakuwa bado watakuwa na share kina DIAMOND mle, lakini kikinuka
Na akienda kistaarabu inawezekana kweli isipate sivume.
isivume sana ya kweli.
Sababu si hata kuwa na bifu.
Ataonekana tu kama vile wote ni Wasafi tu, mbona wale mle tu wote wasanii gani sasa wanaonekana wote ni Wasafi. Mbona msanii wake tu mbona leo yuko Wasafi? Maana yake labda ni wa WCB pia. Kwa maana yake hadi kikinuka afu wasanii wake anaanza kuwa promote, ushindani unakuwepo, anashindanishwa, vijana wako watakuua, wakina watu wazee wa udaku watapata sehemu ya kuongelea, watakuwa mwaka huu DIAMOND vijana wako.
Yeah.
Kweli.
Weka comment yako hapo chini na sisi wapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.